Mama Samia oye! Tunduma oye! Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na maneno machache sana kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa karibu ameongea kila kitu. Mheshimiwa Rais, mimi cha kwanza ni kukupa hongera kwa kazi kubwa unayofanyia katika nchi ya Tanzania, lakini kubwa sana kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia Wanasongwe, lakini kikubwa sana kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia Wanaileje. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako tumekamilisha barabara kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo naamini ndio barabara bora kabisa katika mkoa wa Songwe, ambayo inaunganisha mkoa wa Songwe wilaya ya Ileje lakini na nchi ya Malawi. Tumeikamilisha na tumejenga na daraja ambayo inaunganisha Tanzania na Malawi kupitia mji mdogo wa Isongole. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, wenzetu wa Malawi wanaendelea kujenga barabara ya lami ambayo ilikuwa imebaki kilomita 30 kuja kuunganisha na huo mpaka. Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji katika wilaya ya Ileje ni kati ya wilaya ambazo zinafanya vizuri kwa upatikanaji wa maji katika nchi, na mpango ni kwamba kufikia 2025 vijiji vyote vitakuwa na maji. Na kitu kizuri tu ni kwamba sisi, Mheshimiwa Rais, maji yote ni ya mserereko kulingana na jiografia yetu. Kwa hiyo kwa kweli tuna mradi mkubwa ambao ulikuwa umeshindikana miaka yote. Mji mkuu wa Ileje, Itumba na Isongole, tulikuwa na mradi wa mwaka 1975 wakati mji huo ilikuwa ni vijiji. Tunapoongea mradi uko asilimia 80. Na kuna mradi mwingine mkubwa ambao unatoka maji milimani kuleta bombani. Tuna hakika tayari tumeshaanza kupata maji na tuna hakika itakapokuwa inafika Septemba tutakuwa tumemaliza swala la maji. Kwa hiyo tuna hakika kabla 25 kumalizika vijiji vyote katika wilaya Ileje vitakuwa vina maji salama. Tunakushukuru sana. Swala la elimu sekondari, sisi hatuna kata tunayodaiwa. Primary tunafanya maboresho makubwa, tumepata shule nyingi Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Umeme kata zote 18, vijiji vyote 71, na sasa hivi tunapeleka umeme kwenye vitongoji. Wakandarasi wako site wakiwa wanafanya. Zamani tulikuwa tunadhani umeme ni anasa, lakini sasa hivi kila mtu anataka umeme. Tunakushukuru, wakandarasi wako site wanafanya kazi. Afya, Mheshimiwa Rais, tuko vizuri. Katika kipindi chako tuna vituo vitatu vya afya ambavyo vimeanza kutoa huduma, lakini zahanati ziko nyingi ambazo zinaendelea kujengwa. Miundombinu, Mheshimiwa Rais, barabara uliotoka nayo ambayo inaanzia Nyakanazi kuja Kigoma, Mpanda, Sumbawanga hapa ndiyo barabara ambayo inaenda Itumba Ileje lakini inaenda Kyela, na ukitoka Kyela inaenda kule Ziwa Nyasa kwenda Mbamba kwenda Songea hadi Mtwara, na mpango ni kuwa na korido la huku kusini. Kwa hiyo kapande katakakokuwa kamebaki, kwa sababu na mimi niko kwenye, Mheshimiwa Rais, niko kwenye na kusaidia kwenye eneo la ujenzi. Kwa tunajua mpango mkubwa wa nchi, ndiyo maana barabara inayojengwa tutakuwa tumebakiza kilomita 49 kutoka hapo waliposema Ndembo kwenda kuunganisha na mpaka wa Kasumulu. Kwa hiyo tutakuwa korido lote kutoka Mtwara mpaka Kigoma mpaka Nyakanazi mpaka Rusumo imebaki kuwa lami. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba katika kipindi kikubwa cha mvua kubwa, sisi Ileje katika mkoa huu nadhani ndio inayopata mvua nyingi, lakini ndio yenye jiografia ngumu kwa sababu ya miinuko. Mheshimiwa Rais, hakuna siku tumekwama. Fedha uliotoa ya kuhakikisha kwamba watu hawakwami, maporomoko yakitoka magari yalikuwa yanatoka yanatoa matope na hatukukwama, na mpaka sasa hivi kwa kweli barabara zinapitika. Tunakushukuru sana sana. Ombi langu tu kwako Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, Tunajua mipango ipo, itakuwa ni kulisukuma zaidi kuhakikisha kwamba sasa tunaunganisha barabara yote hapa, na niseme tu kuanzia Isongole mpaka Mpemba tukiwa tunaelekea Kasumulu tayari tushapata mkandarasi ambaye muda wowote ataanza kazi kuelekea Kyela. Kwa hiyo tutakuwa tumeunganishwa sisi watu wa Ileje na Kyela, kwa maana mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kusini kabisa, ambayo ndio barabara inayoenda Mbamba Bay kwenda Mtwara, tukitegemea kwamba miji hii ya Tunduma itakwenda pale Isongole, itakwenda Kasumulu, itakwenda huko. Kwa hiyo watu watakuwa na uwezo wa kupita huku kusini badala ya kwenda kaskazini. Mwisho, Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha hiyo barabara ya kwenda Isongole kwenda Malawi na barabara tumeijenga kuvuka ng'ambo ambayo bado tunasubiri itakapokupendeza muda wote kuja kuifungua, tunahitaji kituo cha forodha kwa sababu sasa magari mengi yanapita kule. Ili kurahisisha, tulishawasiliana na wenzetu wa fedha. Kwa hiyo inahitaji tu neno lako kwamba watu wa fedha, hebu mharakisha. Najua mchakato upo, Wanaileje tunaomba tu msukumo wako kwamba barabara hiyo iendelee. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, Wanaileje tunakushukuru, tunakukaribisha Songwe, tunakukaribisha sana sana Ileje. Asante Mheshimiwa Rais.